Hello guys, welcome back to Wonder TV. My name is Maimuna Mikidadi. Welcome to yet another interesting episode. And on today's episode, we have a special guest with us. He's an artist and musician, and he also plays piano using his legs. I'm sure you're wondering how he does it, but he's going to explain to us how he does it. He's also a very jovial guy. So karibu sana, Sammy Brayo.
Asante sana. My name is Sammy Brayo. Yes.
So niambie, describe to me who Sammy Brayo is.
Okay. So Sammy Brayo is a Christian, fearfully and wonderfully made in God's unique design. My aim is to create a life and legacy pointing us to Christ and through my music and sharing of God's word and through my many talents, many, many talents. Yes.
So Sammy, were you born able differently?
Yes. I was born there I am, with no arms, and I operate mostly with one of my leg. But that has not limited me. Yes, life was not easy at first, accepting myself, how the society used to view me and talk names like huyu hana mikono. So you're like, when I'm young, I used to cry so much. But day by day, slowly, slowly by slowly, I gained strength and courage. Yes, it was not easy because I remember the time that I came to realize myself that I don't have arms. I used to question God so much, like, what? God, why me? It's not easy, definitely, seeing other people and seeing yourself, but I came to understand the time I came to realize I was different was when I was young. I was like, okay, I don't have arms, no? But that never made me feel any kind of different. It was the society which made Sammy Brayo feel like I'm different. But for me, I was like, you know what, guys, me, I'm okay. Unaona? So I grew up, I went to school. I went to normal schools, but it was not easy at all because I remember being accepted to kindergarten as a different labeled child was not easy. We had to go to knock to many schools. My mother, my kid is like this, and we believe he's able to study with other kids, you understand? But in the society that we live in, mtu tu akikuona hivi, anakujudge already. Unaona, bila hata kupatia ile opportunity ama chance.
Ukweli. Ukweli.
So for me, we kept on going, we kept on knocking the doors. I was given a chance in kindergarten. Yeah, it was not easy. But kids used to look at me, kids used to surround me. Watoto walikuwa wanakuja where I was and touch me to see like, hey, Sammy Brayo, are you ako aje?
Ako aje?
I've never seen such a guy. So I would love to know more about him. So we continued in kindergarten. They loved me, they embraced me. I remember some kids used to look at me and fear, like, oh, I've never seen that guy. But they're kids definitely, and you have to understand them. So, but day by day, I told them, I explained to them what happened and all. They loved me, they embraced me. And the same went on to primary school, where the same situation, imagine, I was not accepted at first. For me, since young, I always wanted to learn in normal schools, because I believed that I'm not different, I'm just differently abled. So I definitely, we knocked, the same thing applied to primary school. We went to many schools and knocked the door. I thank God for this teacher called Mrs. Kinuthia in primary school who gave me a chance. And she was like, you know what, I've heard your story. I'm not quite sure what you're going to do, but let's give it a try. Let's give it a try. So I was given a chance in primary school through her, through Mrs. Kinuthia. I went, I found this many kids, in primary school. It's different from kindergarten. So hapa watoto ni wengi. I'm telling you what? And I was there, I felt like this, I think that I feel kind of swallowed hapa. Lakini yeah, that never happened. Yes, I was kind of nervous the first time. I really cried but because of the situation. But I kept on going. I believed that I can, despite the situation and the environment that was around me. So this Sammy Brayo, given a chance, kwa hapo primary school, we were given classwork to do some few days after I joined. The teacher was curious, Sammy Brayo, how will you do this? And she was like, acha tumpatie, lakini deep back of the mind, acha tu nione, acha tu nione cha atafanya.
Ni kama nakushukushuku tu.
So I was given a chance, and I did assignment, I completed. I did well, it was marked, and alifurahia. Akasema, uko sawa. Now, the game changer came in the exam time, the time that we were given an exam. Yes, I do write with my foot, with my feet. Huh? The game changer came during the exam time, where we were given an exam to do.
Still in primary school.
Primary school, yeah. And what really shocked me is the fact that wakati tulipata hiyo exam, teacher alikuwa na expect Kwa list, unaona venye kwa list ya exam inatokanga. Sasa teacher akiangalia aone, hasa alikuwa anaanza na chini, aone kama mimi si juu.
Oh, kama uko angalia huku juu anasema by the Brian anaanza kuwa
Hapana, anaweza kuwa mimi pale. Hapana, wacha tuanzie chini, tukikuja mimi tuone maybe ako mahali hapo.
chini.
Ala, anakuja anaona I'm not seeing him, kwani hakufanya exam?
Mm. Kai.
Anakuja number 3, how did you do this?
We?
And kutumia miguu. So for me it was inspiring at first. It was encouraging even for the other students. The teacher, unajua teacher tu aliomba tu msamaha, definitely. Aliomba tu msamaha, "You know what, I'm so sorry, Sammy Brayo, because I judged you wrongly. I didn't expect you to perform this and I'm so sorry." Actually, kama kuna moment yenye mtu ameapologize, mwalimu, imagine mwalimu akiapologize, unaona that kind of weight inakuja nayo. So we progressed and primary school watu wakanipenda, they embraced me, they loved me. Nikiwa na wakanizoea.
Wakakuzoea.
Hata primary school nashukuru sana kwa sababu each and every kid alikuwa na role kwa maisha yangu. Kani time ya lunch kulikuwa na yule student mwenye, "You know what, Sammy Brayo, lunch tuko na yeye hapa." Ikiwa time ya books nilikuwa na student mwenye yeye tulikuwa tunajua tu ni wa books huyu, yani
Lakini haujai experience ile design. Kuna wale wenye wanasema, "I mean, I can't associate myself with Brian." Watu walikuwa tu friendly.
What I can say, nili experience bullying. Bullying, acha tuseme bullying, eh? Kulikuwa na that kind of bullying. Ile design yenye mtu alikuwa anakuja class yako, anakushikashika, utafanya nini? So unajua the upper class kids.
Utadu. Aha.
Unakuja hapo anakushikashika. So utafanya, hebu tuone utafanya nini? Unaona? Na so uko mdogo, so uko hapo uko like, "Yeah, really? Mnanibully hapa?" Na hiyo time nilikuwa lower primo. So mnanibully hapa, mnataka kunitest muone nini nitafanya. So definitely, yeah, it was quite for me definitely kuwa bullied. It's not a good thing because unashangaa mbona mtu anakuja na hiyo weight from pande yake kufanya feel vibaya.
Aha.
Lakini what I appreciate is the fact that that never pulled me down. Yes, I know it came, and that's actually one thing also about life. Like negativity inakuja, unaelewa, inakuja, but how do you tackle it? How do you approach it? Unaona, how do you tackle it? How do you approach it? Because for me, yes, ilikuja, walikuwa wananiambia hivyo, lakini for me I didn't take it at heart. Unaona? Mi some kids hata walikuwa wananienjoy na hii mguu yangu, wananienjoy, "Hey, mguu yako ni aje?" I don't know, but sikuichukulia personally. I never took it personally because that's now one thing about purpose in life. When you know what you're called to do in life, then you don't let any other negative force define what you are called to do. Unaona? When you know like this is what I'm called to do. No, this is what I'm called to do. So you don't let any other negativity block kwa ile njia unafaa kuenda.
Kwenda.
So for me, I was so much easy with that. I never took it at personally at heart ati "Eh, mniambie hivyo. Mbona mniambie?" Ah, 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 ah. No, I never took it personally. I just took it well with other kids and tukaendelea. Lakini the fact that these kids saw that Sammy Brayo can do this, anaweza, unajua? Then wakaona hata tukimbully this guy hata hakasiriki. This guy anacheza ball na sisi.
Aha.
This guy akona confidence, you understand?
Wako tu sawa.
So through that wakaona, "Ah, you know what guys, huyu msee, hebu tu acha tu associate tu na yeye, eh? Mbona tuanze kumfilisha hivyo?" Unaona? So the narrative changed day by day. Yes, newcomers walikuwa wanakuja shule, bado unajua newcomers wakikuja definitely hawaja kuona. So wako like, "Hey, okay, I've never seen that guy. Maybe I would love to know more about him and all."
Aha.
So tukaendelea. But I explained to them day by day. I did well in my primary school education. I passed, nikaenda high school. High school now, same situation, but the game changed a little bit because in high school I had to have an aid.
The game change.
In high school, what you need to understand, they are practicals, and it's not like the students never used to help me, but I needed to bring an aid to assist me in one way or another. But si ati singeweza kufanya because mi kutoka kitambo pia I've always believed in trying to do my things on my own. Lakini by then I had to bring an aid to assist me on one way or another in high school. So nikakuja na yeye, lakini students pia walikuwa helpful. Now in high school now is where my talents now zikablow up kabisa. Kukiwa na events nilikuwa ndo Sammy Brayo the artist. Kukiwa na event manze, nilikuwa nasema, "You know what guys, I'm a rapper. Mbona nisiombe chance pale niende niwakilishe?" Naenda pale, guys wako like,
Oh, hizo enter za high school venye ziko.
Enter high school. So Sammy Brayo the guy, ah manze niko hapo and watu wako eager kujua utafanya. So nimepatiwa mic. So students wako pale like, "Ah, let us see what you gonna do." Nakwambia nilikuwa na lyrics I spit lyrics hapo. Unajua mimi ni rapper. So watu walikuwa wanabaki, "What? Are you the one who ni ule tu Sammy Brayo mmoja amerap hivi, unajua?"
Wanashangaa ni ule mmoja tu.
So for me it was more of like I really showcasing the world that you know it's possible, you can do it, and also changing their mindset. You understand that Si ati juu uko hivyo, like sasa wewe maisha yako sasa una feel unaweza kujihurumia, kufeel like, you know what, hakuna kitu naweza do ama hakuna kitu naweza fanya. So for me it was that kind of energy nilikuwa na bring out, yani that kind of energy, like hata tukiwa hizo functions, hizo enter music festivals, nilikuwa na perform kukuwa na any chance, ama pia in high school, when we had chance like being told to give motivational talks, I used to naomba tu chance, asema today I have a word, and hapo I speak, students wanabaki, Wow," you understand? So day by day tulikuwa tunachange ile narrative ya watu that Sammy Brayo is this kind of guy, hata kama ako hivi, una understand that he still can, unaona, he still can and he still can do it, unajua. That's what actually nilikuwa nafanya day by day, day by day. And yes, once again, it was not easy, but all in all we conquered and we managed and we overcame that. Yes.
Is there a point in your life unakanga hivi you think about your condition as in inaku change?
Ina change. Mi chenye naweza sema in life, huh? The thing is, yes, mi kitu ya kwanza ni nimeji accept kwanza venye niko, una understand that this is the way that it is. Na unajua kama kuna kitu, yani it is this way and it is the coming to that realization, unajua kwanza hiyo ni kitu ya kwanza, una understand?
It is this way.
The other point is after coming to that realization, knowing that, you know what, so what next? Unajua what next? Yes, uko hivi, unajua. So umesikia ile quote ya life ikikupatia lemon unafaa kutengeneza.
Lemonade.
Yes, me for me that quote manze ina manifest, like ina manifest widely, yani kabisa, yani hiyo quote kabisa ni practical in so many ways, huh?
So many
So many ways, huh? Kwa sababu yes, hatukatai, unajua mi kulikuwa na hizo moments zenye nilikuwa saa ingine nakaa kwa room yangu nauliza God why, unajua, nauliza why manze, mbona uliamua tu nikue hii design, why did you create me the way I am, unajua?
Hivi.
Yes, ni that time siko discover purpose yangu, unajua, ulikuwa tu na hizo questions, unajua. Na mimi naweza sema mostly ilikuwa kwa sababu ya society. Unaona, society ndio ilikuwa inatumanga. Acha nikwambie kitu, mimi kuna time nikiwa mdogo nikiplay in the neighborhood, watu walikuwa wanapita kwa barabara, so wanasema ule kijana mwenye hana mikono akipita, unajua. So for me niko like okay, so unaona, for me nikitoka home nishajua mimi niko fiti, unajua mimi niko tu sawa. So ule jamaa akiniambia tena una mikono, ala, tena unanirudisha, unaniambia aje sasa tena unaonekana unataka nijue tena ni kama niko different, unajua.
Jumana,
So hizo moments. So for me growing up, venye nimesema, haikuwa that kind of easy, unajua, haikuwa easy kabisa. Watoto kukuja kukushikashika, kukuongelelea, unajua, all of that. Unajua tuko in African society, so unajua venye Africa kuko. So definitely I went through that and yes. So referring to the question that you just asked, kama kuna times zenye mi kuja najirudia, najikumbuka na nakumbuka tena my situation.
Condition.
For me, I accepted myself and I know who I am, unajua. So for me, nishajijua na nishajua hivi ndio niko, unajua. So for me iko more of like, yes, this hivi ndio niko, but will I stay the way I am? What will I do to my situation, unajua? Na hivyo ndio life inafaa kukua, unajua. Inakuwa umepatiwa hii ndio mzigo umepatiwa, lakini how do you navigate, how do you go about this load, unajua? Definitely.
So mom has been there for you. Naonaga tu mom uko TikTok. Mom has been there for you kabisa.
Mi naweza sema yes, my mom has been very supportive, together with also other family and also other family friends. But what I can say about parents, unajua mzazi ndio anakutambuanga wakati hujijui. Unajua mzazi ndio anajuanga uja mtoto ako hivyo, sengine hujijui, na ndiye anajua venye ata control life yako ile time uko that tender age, unajua.
Very true.
So mi na salute sana my mom kwa sababu wow, the decision that aliamua kuchukua, yani manze, it was really really amazing, unajua. Yes, it was not easy, unajua, because saa ingine nikiwa mdogo maybe ananibeba pale, watu wanabonga like, mbona unabeba mtoto kama huyu, unajua, nikigrow nikiwa primo. Lakini she overcame all of that kwa sababu alinipenda na alijua that hata kama mtoto wangu ako hivi, there's more than whatever we seeing in this child, there's more than whatever mnamfikiria, unajua. So yes, she has really been supportive and definitely even to other parents, by the way. Unajua kuna mi actually history ya kuwa differently able, I've had a lot of stories, I've talked to a lot of people. Hiyo mentality ya kuhide watu hii manzi inafaa kutoka. Juu kama mimi ningekuwa hidden, manzi, story ingekuwa different. Yeah, narrative ingekuwa different sana. Alafu mimi kutoka nikiwa mdogo, mimi nilikuwa ule mtu mwenyewe manzi, nilikuwa tu that kind, tutasemaje, tuseme hype ama ule mtu mwenye ungemweka pale, ayaya, ashatoka.
Umechangamka tu. Aku
Yule pale. Tumemwacha pale. The kid has already gone. Yule pale. Ah, okay. So unapata. So kutoka mdogo nimekuwa that kind of child that I'm a kid that manze mi najijua and I love myself and I believe in myself. That hata kama society inaona hivi, man, me I believe manze I can do this. I believe I can do this.
Sammy, you can do everything that a normal guy can do. Yani kila kitu.
Yani I can do kila kitu.
Kwanza vile niliona pale TikTok you hadi una iron.
Hadi na iron, manze. Imagine watu wanajiuliza, unajua those are the questions that people had.
Aje sasa.
Unajua watu walikuwa na hiyo maswali that manze uko hivi, tungependa kujua unafanya vitu zako aje, unajua? Like una iron, how do you do that? Unajua, Sammy Brayo, you mop the house, how do you do that? Sammy Brayo, you eat, how do you eat, man? Unajua, you don't unajivalisha kofia, how do you do that?
Kujivalisha kofia pale.
Unajua? So for me it was yes, for me I enjoy whatever I do because I really love it and to inspire people, to show them that they can through my talents. And for me it's more of that mindset, imagine. Ni more of mindset. Unajua, mimi nasemanga wewe sasa hivi venye sasa uko, ukiamua hautakonga mountain fulani, tuseme ile ndio mountain pale, useme ile mountain hautaweza kuiclimb, na already mind yako ishasema manze hii mountain sitaweza kuclimb. Manze hata upatiwe advice gani, hata marafiki zako wakuja wakwambie, nakwambia you can do this, I'm telling you, you can do this, lakini wewe mentality yako isha block.
Huwezi.
Manze utaenda mahali, unajua. Mimi naweza sema for me ni hivyo, same situation. I believe in myself, I changed my mentality. Unajua that hata kama kuna watu wenye, yes, nashukuru sana in my life kumekuwa na very supportive people, family, friends that wamenishow that you know what, Sammy Brayo, you can. Lakini believe kama mi personally, kama Sammy Brayo singechukua hiyo initiative, unajua ile kusema that I'm this way and I can do this, that si ati kumaanisha that hauna kiungo fulani that wewe sasa maisha yako imefika kikomo, unajua, hapana. So from me, so unapata from me, that's where now vitu nao zikaanza kufanyika. Niko shule napatiwa books, nachorea watu, walimu wanasha shule, tukiwa shule, venye sasa walimu wanapatianga students diagrams wachore, walimu walikuwa wananipatia watu walikuwa wananipatia diagram wachore.
Uchore.
Sammy Brayo, unajua tumepata assignment fulani, tunafaa tuchore kitu fulani, wewe usifanye hivi, kesho si ni aje, si unichore kitu yake basi juu tuchore. So unapata niko na books mingi mingi ziko kwa locker, kwa desk yangu.
So in school ndo uli realize unaweza chora na pia in school ndo uli realize you can sing.
In my school life I can sing. Lakini when speaking about singing talents, mimi kutoka kitambo nimekuwa napenda sana hiyo talent ya kuimba. Unajua mimi acha kuambia kitu fulani, mimi nimekuwa choir when I was young. And I was only boy, imagine. Yani unapata kwa maboy wote. Yaani watu wako na ile mentality, ah manze, maboy maboy nini. Unapata mimi ndo tu the only boy na courage manze, niko pale naimba nini. So for me music imekuwa kitu yenye nimeipenda kutoka kitambo. Kutoka kitambo yani nimekuwa na ile passion kabisa that I can sing. Nilikuwa nasikiza tu music manze na vibe into that manze, naandika lyrics, naandika mangoma. So for me music imekuwa kitu yenye nimekuwa nikipenda sana kutoka kitambo. And speaking about drawing, because pia drawing pia ilikuja because I used to live with my cousin when she was a candidate at that time, alikuwa anakaa kwetu. So before drawing came nilikuwa naandika. So I used to snatch her pen and naanza kuscribble things down. So kuzo yangu alikuwa ananiuliza, "Sammy bro, what are you doing? Unanisumbua." Unajua yeye hakuwa anajua mahali my purpose ama vision ilikuwa na mahali ilikuwa naelekea. So nilikuwa namnyang'anya pen niambia, "Sammy bro, unafanya nini? Unanisumbua kwa nini? Why are you disturbing me?" Yeah? Lakini yeye hajui kumbe huyu jamaa kuna mahali direction life inampeleka. Unajua? So acha achana tu na yeye. So kwa anachukua pen na scribble things chini cha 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 cha. Ah, pole pole tu. Yes, hiyo time hakuwa understand. Lakini sasa nikienda shule pole pole, ile tukifunzwa nini nini letters nini, nikaanza pole pole ku develop hadi finally sasa ndio sasa huwa tunabonga naye anasema, "Wow, hey manze, nakumbuka hizo days manze. Mimi sikuwa najuanga bibi utaki kuja kuuza Sammy Brayo mwenye sasa ni artist mnoma mwenye anaandika fiti." Unajua she never understood that.
So kama ka art ka simple tunatakingi like a period ya how long kuchora?
I can say for me, when speaking about art, like let's say portraits or arts, maybe art orders, zangu zinachukua approximately 2 weeks. Approximately 2 weeks. Na tukisema 2 weeks, hii inamaanisha nitakuwa nimemaliza picha yako, nitakuwa nishaifanya all that framing, na mtu kwa hiyo picha hautasema anafanana na wewe, itakuwa ni wewe. Unajua that hiyo itakuwa nime finalize everything, done everything into perfection and ensure that I've delivered according to whatever my client has requested. Yes.
The piano you do it. Yani unapenda?
Manze napenda piano, napenda music yani. Yani speaking about piano, I've really loved the interest of music and playing the piano. I remember there was a time my mamangu alikuwa anajua pia napenda interest sana ya piano na kucheza piano and all. So we had a father that time nikiwa mdogo, a Catholic father, and his brother now bought me a piano. So that time ilikuwa hizi piano ndogo, unajua aliona Sammy Brayo ako na interest ya piano,
Let me get him one.
let him get one, let me get him one, unaona? So umesikia venye conversation imeanza, nimekuambia that kutoka kitambo nimekuwa na supportive family and friends, unajua.
Yes. Yeah.
So wakasema let us do this, let us buy him a piano. So the brother to the Catholic father bought me the piano. So I'm there, kapiano kadogo tu, nacheza cheza hapo cha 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 cha, kidogo tu, kidogo kidogo tu. Now the interest now grew, interest ikaanza kupanda, nikaanza kuona niko mdogo lakini na play piano hivi. So pole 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 pole. Now in my school life, my mom had to brought a piano teacher whom unfortunately passed away, and may soul rest in peace. Alinifunza piano. So that teacher alikuwa na come home anani we play nikitoka shule, tuna spare time. Niaje, I've come, si leo tufanye kitu. So tuna play piano hapo na yeye, tuna play piano hapo na yeye, tuna play piano hapo na yeye, pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. The interest grew, interest ikapanda, interest ikapanda. Wow. Now Sammy Brayo amekuwa pianist na sahii anacheza kwa events, anacheza kwa churches, yeah, whenever events ni whenever I'm called ama whenever I get a chance.
Hey, you play events?
Not always, lakini whenever I get a chance. So naitwa events, can you play for us something today? Mimi hapo na piano yangu, cha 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 cha.
Unachangamka.
Nachangamka, nachangamka vinoma sana. Nice.
Sammy, you're a very jovial person. What really makes you happy, by the way? You're a very jovial guy.
Nashukuru sana. Oh, I realize I'm so happy. And for me is the fact that hope, first of all, hope, knowing that, you know what, manze, there's light at the end of the tunnel. There's a better tomorrow. So haijalishi, like in life, like whatever happens, there's always a better tomorrow.
Tomorrow.
Purpose, the second thing. Watu wengine huuliza, Sammy Brayo, purpose ni nini? Unajua, purpose is what you're called in life to do. Unajua, everyone has a different calling. Unajua, kuna mtu akona calling ya journalism, mwingine akona calling ya kuimbaji, mwingine akona calling ya kuchora. Unajua, yes, Mungu anaweza kubariki na calling zote, ni sawa, lakini everyone has a unique calling yenye ameitiwa kufanya, unajua. So kuidentify na kuiunderstand, kujua that manze hakuna kugive up hapa. Kama kuna calling, manze hakuna una give up aje na kuna calling, manze, eh?
Una
So how do you give up on the way, unajua? So knowing that it's not, imagine, it's not an option, unajua.
not an option.
So ukigive up ni kama umeitiwa kitu alafu sasa una give up, unajua. Sasa hata una feel mwenye
Na kuna wase wanakucheki tu aki wewe ndo nini, as in motivate.
Yeah, kuna watu wenye that's true. Kuna watu wenye life wako ni kama tutasemaje, ni kama ndio wanategemea. Yaani wanaamkanga morning wakisemanga, manzi, kama huyu msee anaweza, manzi, hata mimi naweza, manzi. Kama ule jamaa yani anaweza. Yaani unapata wewe ndio reason of fear of their existence in a way. Yeah, yani the fact that manzi mtu anakuonanga that manzi uko hivi na ume overcome all that. Manzi, hata mi there's a reason to wake up. There's a reason to wake up today. Yaani kuna reason ya manzi kutoka kwa comfort zone yani. Unajua kuna ile tu reason, kuna tu ile reason, unajua. So a hope, purpose, unajua, definitely.
Kuna watu wenye wako huko nje wako na the same condition na wewe. They are still hopeless hadi wa leo.
Yeah.
Angalia tu ile camera and tell them something.
Niwaambie tu kitu yani. First of all, what you need to understand. Let me do this. Huh? Let me speak to the youth. Let me speak to people who are differently abled.
Okay.
Let me speak to people who are youth, people differently abled, and parents of children who are differently abled.
Yes.
Let me speak to the youth first of all. Manze youth, si ndo tuko na energy manze. Unajua, hii notion ya mnangoja msaada from I don't know where. Manze, abu toeni hiyo notion, toeni hiyo mentality kwa your minds. You understand? As youths, let's wake up, let's get out of our comfort zone. Let's believe that we are the ones who have energy to do this manze. So tuchangamke manze. Let's get up, we change our mentality, we can do this manze. When youth ni uko pale manze na unamkanga tu asubuhi manze, kukaa tu kuangalia tu juu kusemanga tu manze na hope. Manze na hope tu one day nitakuwa kitu fulani. Na hakuna effort una make manze. Change that mentality. That is for the youth. For people who are differently abled, I don't know how your different ability came. I don't know if it's an accident. I don't know if you're born with a condition. But what I can inform you is, first of all, love yourself. Accept yourself. Acceptance, acceptance, acceptance. That's what I preach. Unajua, because if speaking In reference to my life. If Sammy Brayo would not have accepted himself, he would not be Sammy Brayo whom we see today, this Sammy Brayo who is celebrated today. You understand? So love, accept yourself. Get out of that comfort zone, manzi. Ati kwa sababu na kiungo kimoja haimaanishi that wewe maisha yako imefika mwisho. No, there's more to that. There's a bigger picture. That is for the differently able people. You can do it. For the parents of people who are differently able, love them, that's the thing. Accept them, and then give them opportunities. When I say give them opportunities, this means that kama wanataka kitu, wapatie. Mi nikiwa mdogo nilikuwa nataka art materials. My mom was there, she bought them for me, unajua. Kama hawa watoto wanataka kitu fulani, that's what I mean by give them opportunities. Wapatie, because you never know, these are the next stars. Sammy Brayo angekuwa hapa leo kama si support ya mzazi na support ya family and friends mwenye alikuwa around him. So that is my advice, manze, to the three groups I've just mentioned.
Unapenda ku play football?
Napenda kuplay football. Interest ilianza kitambo. Interest ilianza nikiwa kitambo, nikiwa in our neighborhood. Tulikuwa na watu wengi huko around huko home. So walikuwa wana knock door nikiwa mdogo. So wakiknock mlango, mamangu alikuwa anashangaa, "Eh, nyinyi mmekuja kufanya nini?" "Tunataka Sammy Brayo." "Ah, tunamtaka kuja acheze futa."
Unafuta.
So me, I was a striker by then. So yani wasee walinipenda ile design yenyewe. Manze, hiyo ball kuna venye inge happen kama kuna player moja hajakam na ni mimi. So they had to stop everything. Sammy Brayo akam. Na tukicheza ball, acha nikwambie kitu, haikuwa ati ile ya woye woye. Ball ilikuwa ile design yenye kama unaona venye football inakuwa real life. Like if somebody is tackled, mimi hawako wananihurumia.
Kai.
We play football, we play it the way it is. Unajua? Yani wameni accept ile design yenyewe, hawaoni ni different. Kama ni kutackliwa, Sammy Brayo unatackliwa, referee yako pale, yellow card ama red card, ball inaendelea, unajua? Kama ni kutackle na tackle, unaona? Kama ni kufunga bao tunafunga, tuna celebrate, unajua? So ilifika ile point yenye people loved me to the extent that, manze, they saw that Sammy Brayo, manze, wewe ni mmoja wetu and you can, hakuna cha wewe hapa. Sammy Brayo unafanya hii kitu. Let's go, manze. Unaona? Let's go. Interest ball ikaendelea, nikakuwa striker, nikacheza ball. Watu walikuwa wanasimama kwa barabara, sasa unajua sasa neighborhood, tulikuwa na grau huko.
Tuone venye anadu.
So watu wanapita kwa barabara, ah, abu ngoja kwanza, kwanza acha nisione mahali naenda, nione venye huyu kijana anafaa.
Anadu.
So watu wanaona nimeshika ball. Kwanza nibaki wameshangaa kwanza, maana utafanya nini na ball? Wananiona nimechenga wa kwanza, wa pili. Sa what was interesting ni nikifunga bao. Sa nikifunga bao ulikuwa unapata watu walikuwa kwa barabara wanapita, wana celebrate.
Wanachia.
Wanachia mpaka I was, okay, hii ball tukianza hata watu wakipita hawakuwa interested. Sasa nimeona everyone is wants to see how this match is gonna go. So it was so much interesting. Interesting ball ikaendelea. Before tucheze ball nilikuwa na juggle, nilikuwa na pepeta hapo ile tizi, unajua. So ile pia interest ya kupepeta ball ikakuja hapo, tukifanya tizi kwa grau. Na sasa mimi ni mnoma right now, naweza sema naweza pepeta like hata nasemaje? Yani naweza pepeta tuendelee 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 kabisa manzi hadi mwisho.
Hadi mwisho. Yes, Sammy Brayo, thank you very much. It's been a pleasure.
Yes. Nashukuru sana. Nashukuru sana manze, and that's the thing yani in life manze, and I hope that I've inspired someone out there to view life in a different perspective. But right now a lot is happening in life, unajua. Lakini you, what ground do you stand for? Wewe ni inaitangwaje, values gani uko nazo, unajua, as an individual, because mimi husema at the end of the day it's all about you, unajua. So always believe that you can do this, manze. In every difficulty, kumbuka, lies opportunity always, always. So it doesn't matter the difficulty you're going through in life, manze. Kuna opportunity, manze. Watu can find me on all social media platforms, manze. Instagram, Sammy_Brayo. Facebook ni Sammy Brayo. Twitter, Sammy Brayo_Ebo. TikTok, Sammy Brayo. YouTube, I have a lot of content. Sammy Brayo, Sammy Brayo.
Sammy Brayo, Hebu tuoneshe art yenye umedu.
Nikuonyesha art yangu manze.
Eh.
People love to see, si ndio? Twende, twende, twende. So I'll come first of all with a book. So 22 step by step, I'll come with a book and I'll come with my art materials. So tukuje nayo, tukuje nayo. I will explain to you all of that. And do this. So, thank you. So this is my work. I hope everyone can see. Yes. So that's my work. That's my art material.
Hii is some sort of abstract art. Huh? Hii nilifanya na mguu, it's a painting. And for me, when speaking about painting journey haikuja rahisi kwa sababu first of all I started with doing pencil work and then I transitioned to doing painting. Huh? Painting for me, I love it kwa sababu I love colors and I love to express my ideas through a paper. So hii ilikuja, hii tu nilikuwa nimekaa tu time fulani, I was just sitting and you know what, I decided to do something. So this is an abstract art and you can see it from the colors and everything. So for me, my art journey started vile nimekuambia, nikinyang'anya cousin yangu pencil, alafu naanza kuscribble vitu chini, nikianza kuchorea watu wengine shule. So nikadevelop pole pole, nikadevelop pole pole. Mamangu nashukuru and family and friends, they bought me materials. Practice, practice. I thank God for the coaches that came in my life. I remember there was this guy, he was called Jimmy that time. Tulikuwa ile place tulikuwa tunaishi. So Jimmy alikuwa anakuja in our place, alafu Jimmy was an artist and I was introduced to him by my mom. So Jimmy, I never knew I drew with my feet. So he was like, that time nilikuwa naanza tu kuchora. He was like, "Ah, oh, you guy, you drew with your feet, manze, and I'm also an artist. Unafanyaje?" So yeye ni artist, so tulikuwa tunafanya art na yeye. Nashukuru sana because he was also part of my journey. So tukagrow na yeye, ikafika mahali life ikampeleka direction nyingine, and that's how actually life happens. Sometimes people come in your life and they take different directions, but that's life. So yeye akaenda direction yake, lakini akaniacha na a very golden talent, manzi. Nashukuru sana. So mimi nikaendelea kupractice, kupractice, kupractice until now. Sammy Brayo zile art anafanya na miguu, manzi, ni amazing na ni evident. Na kama tu maybe unataka kuona pale social media, Sammy Brayo venye nimemention, manze, waingie pale waone how I do this, manze, how I do this. So this is an abstract.
It's a very nice abstract.
Yes. The same applies to this. Pia hii. The same too. Playing with colors and knowing color gani inafaa kuwa wapi, color gani inafaa kuwa wapi. So for me art ni hiyo. Yani for me art, I don't feel anything in a limit. Leo naweza amka nifikirie kuchora. I also do live sketching. Naweza kuona tu hivyo sasa ni kuchora venye huko. I also do live sketching, I also do painting, biro, pencil arts, any kind of art I do, unajua.
So ni drawing tu inakuja kwa akili, then you apply it.
Drawing nakuja kwa akili na apply it on a paper. Unajua, ina apply it on a paper. And then for me, nakuanga inspired when it comes to art, I'm inspired by different things, environment, nature, definitely hiyo. Inspiration tu coming from anywhere. Naweza amka anytime, hata usiku naweza amka anytime manze, ni feel kuchora. Ai.
Unachora tu.
Cha nachukua tu, unajua, because it's something that comes from me, si kitu naforciwa. It's something that I love. And I do it with all my heart yangu kabisa. And I really love it. Art for me is really amazing, manze. That has been my art journey.
That is so nice. Woo! Eh. Yeah, that is so nice, Brian.
Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.
It's been a pleasure. It's been a pleasure.
Thank you.
Thank you for your time.
Yes.
Thank you, Yani. Asante. Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
So guys, that has been the famous TikToker Sammy Brayo. Piteni kwa social media. Shawambia platforms zake. So don't forget to like, share, subscribe and comment at our comment section. Till next time, thank you for watching. Bye.